104.9 FM, Radio Mbiu, Bukoba.
God of mercy and compassion, look with pity upon me. Father, let me call thee Father, 'tis thy child returns to thee. Jesus, Lord, I ask for mercy.
Siku ya 14 ya Kwaresma. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tuizungumzie sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno lolote la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili, ambaye tunavyofahamu ni mtakatifu, amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambapo David Roff, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwauso shule ya sekondari, kwa heshima ya uso mtakatifu wa Bwana wetu. Jana tuliona kwamba damu kwenye sanda inashuhudia ukatili aliyofanyiwa mtu wa sanda. Kisha tukamalizia kwa kutafakari kwa ufupi kuhusu kumbukumbu ya tukio la mateso na kifo cha mwanga wetu. Leo siku ya Jumanne katika juma la pili la Kwaresma, mada yetu ni arkeolojia na tamaduni za kusulubu. Ni mazungumzo ya 14 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino, ninanukuu: basi wewe nithibitishie kwamba picha hii siyo ya Kristo. Lakini rafiki yangu, siwezi kuficha hili. Itakuia wewe vigumu zaidi kuthibitisha kwamba mtu wa sanda siye Kristo kuliko ilivyoniwia mimi kuonyesha kwamba hakika ni yeye. Mwisho wa nukuu. Huyo ni Yves Delage, mkana Mungu, profesa wa anatomia chuo kikuu cha Sorbonne, Ufaransa, ambaye baada ya kujifunza picha za sanda kwa karibia miaka 5 na kukiri kwamba inamhusu Yesu Kristo, alijikuta mbele ya upinzani mkali kutoka ngazi zote za chuo kikuu, wakiwemo maprofesa wenzake, kana kwamba ugunduzi wake wa kisayansi uliomfanya atambue kwamba sanda inashuhudia kwamba Yesu Kristo amewahi kuwepo kihistoria ni kosa la jinai. Kuhusu swala la kusulubu, fani ya arkeolojia inatoa mwanga kiasi fulani. Mwaka 1968 katika kitongoji cha Givat Ha-Mivtar karibu na Yerusalemu, yaligunduliwa masalia ya watu kadhaa waliouawa kikatili katika enzi za Mfalme Herod. Baadhi yao ni watoto na wanawake. Kati yao kuna mifupa ya mwanaume mmoja mwenye umri kati ya miaka 24 na miaka 28 aliyesulubiwa. Msumari uliotumika kufungia miguu msalabani ulipitishwa kwenye visigino vya hiyo miguu yote miwili. Ni msumari mrefu ambao urefu wake ni inchi 7 au kati ya sentimita 17 na sentimita 18. Ni kijana wa Kiyahudi. Labda kosa lake ni la kisiasa kuliko makosa ya uhalifu au wizi. Kwenye ubao uliopigiliwa kwenye msalaba wake kuna jina lake. Aliitwa Yehonan mwana wa Ezekiel. Miguu yake ilivunjwa kama ilivyovunjwa miguu ya wahukumiwa wawili waliosulubishwa pamoja na Yesu katika Injili. Kuvunja miguu ni tendo lililoitwa crurifragium.
Lengo la tendo la kuvunja miguu ni kuharakisha kifo cha msulubiwa. Bila mifupa ya miguu, msulubiwa hawezi kujiinua msalabani kuvuta hewa mpya. Kwa hiyo kifo chake kinakuja haraka. Haifahamiki ni lini wala wapi binadamu alianza kutumia njia ya kumtundika binadamu mwenzake msalabani hadi kufa. Profesa Baima Bollone anafikiri kwamba labda waliobuni njia hii ya adhabu ya kifo walitaka kuepukana na maumivu ya kimawazo ya kuua moja kwa moja kwa upande wa watekelezaji wa adhabu ya kifo. Labda walipendelea kumwacha mhukumiwa afe peke yake. Huenda mwanzoni hapakuwepo wala hata kanuni maalum ya kusulubu. Hata hivyo, inafahamika kwamba nyakati za Waashuri, Wamedi na Wapersi na baadaye Wakarthago, desturi ya kuua kwa kumtundika msalabani mtu ilifahamika na kutumika sana. Mfalme Alexander Mkuu alitumia njia hii mara nyingi kama onyo kwa watu wengine wakati wa vita ya kupanua miliki yake. Warumi walijifunza adhabu ya msalaba kutoka nchi za Asia Ndogo na labda walianza kuitumia kati ya miaka 219 na 221 kabla ya Kristo. Kwa mujibu wa sheria ya Kirumi, kutundikwa msalabani ilikuwa adhabu kwa ajili ya adui, mateka wa vita au watumwa. Raia wa Kirumi hawakupewa adhabu hii isipokuwa wale waliohusishwa na mipango au vitendo vya maasi. Haikuwa desturi ya Wagiriki kusulubu. Wagiriki walisulubu mara chache. Kwa Wayahudi kusulubu kulikuwa mwiko. Kama ni kuua, Wayahudi walipendelea kupiga kwa mawe. Kawaida, kabla ya kutundikwa msalabani, mfungwa alipigwa mijeledi mingi kama wasimuliavyo wanahistoria kama Horace, Cicero na Josephus Flavius. Njia ya kusulubisha ilipendelewa kwa sababu ilimtesa sana mhukumiwa kwa muda mrefu, kusudi labda wale wanaoshuhudia wasijaribu kufanya maasi au upinzani. Ni njia iliyotumika sana. Inasemekana kwa mfano kwamba walisulubishwa watu 6,000 katika maasi ya Spartako. Hali ilipozidi kuchafuka wakati wa mazingira ya Yerusalemu, Mfalme Tito aliwasulubisha kwa wastani watu wapatao 500 kila siku. Josephus Flavius, mwanahistoria mashuhuri wa wakati huo, anaeleza kwamba walisulubishwa watu wengi hivyo kwamba hapakuwepo wala nafasi ya kutosha kwa ajili ya kusimika misalaba wala misalaba ya kutosha kwa ajili ya mateka waliosubiri zamu yao ya kutundikwa. Muundo wa msalaba. Kawaida msalaba ulitengenezwa hivi: kulikuwa na nguzo moja iliyobaki daima imesimikwa ardhini. Warumi waliita nguzo hii stipes. Halafu kulikuwa na gogo, ili ni fupi zaidi ya stipes. Ili liliwekwa baadaye sawasawa, hivyo kwamba baada ya kuunganishwa na stipes utoke msalaba unaofanana na herufi T. Gogo hilo liliitwa patibulum au furka. Mara nyingi kuliwekwa kipande kifupi cha mbao sehemu ya kitako kumwezesha mhukumiwa kujipumzisha kidogo. Kiliitwa sedile. Hata hivyo, hicho kiti hakikutengenezwa kwa ajili ya kumpa msulubiwa raha sana. Hivyo kilitengenezwa kimechomoza chomoza kusudi aliyesulibiwa apaswe kukikalia kidogo tu na kukiacha kwa vile kilivyokuwa kinachomachoma kama misumari. Mara chache chache kingewekwa kipande kingine chini ya miguu. Hicho kiliitwa suppedaneum. Jina la msulubiwa na kosa lake viliandikwa kwenye ubao mwingine mdogo ulioitwa Titulus Crucis. Kwa mtu wa sanda, uchunguzi wa wataalamu wa upelelezi tiba na matawi yake mengine ya maarifa husika wanasema kwamba mtu wa sanda alisulubiwa akitundikwa kwenye msalaba wa kawaida. Madai kwamba alisulubiwa kwenye msalaba wenye umbo la Y hayaungwi mkono na wengi. Ilitumika misumari kumtundika msalabani. Kwa kila mkono ulitumika msumari mmoja.
Wachunguzi walio wengi zaidi wanasema kwamba umetumika msumari mmoja kufungia miguu yote miwili. Alikufanyika tendo la kuvunja miguu linaloitwa crurifragium. Kwamba akuvunjwa miguu ni dokezo kwamba alikuwa amekwisha kufa. Kuhusu hilo askari walikuwa na uhakika. Matumizi. Mwanzoni msalaba ulibuniwa sio kwa ajili ya kutoa adhabu ya kifo, bali kama chombo cha kumrudi mtu mwenye makosa kusudi adhibiwe na kudhalilishwa wakati ule ule, ili wengine waweze kujifunza kutokana na adhabu yake, waogope na wasirudie kosa. Ni baadaye tu kwamba msalaba uligeuka kutumika kama chombo cha kuulia. Mhukumiwa alitakiwa abebe patibulum kutoka mahakamani au gerezani. Alipofika mahali pa kusulubishwa, iliposimamishwa tayari nguzo ya msalaba ambayo tumeita stipes, mhukumiwa angelazwa chini na kupigiliwa misumari mikononi kwenye gogo alilokuwa amelibeba mwenyewe kutoka mahakamani. Kama haikutumika misumari, basi kamba ingetumika kumfunga vizuri kwenye gogo. Baada ya kukamilisha tendo hili, watesaji walimnyanyua mhukumiwa vivyo hivyo alivyofungwa mikono kwenye gogo na kuliunganisha gogo lenyewe kwenye nguzo iliyosimama. Hatimaye miguu nayo ilipigiliwa misumari kwenye nguzo iliyosimama. Ungeweza kutumika msumari mmoja kufungia miguu yote miwili au misumari miwili, yaani msumari mmoja kwa kila mguu. Katika dola ya Kirumi, adhabu ya kifo cha msalaba ilikomeshwa rasmi na Mfalme Konstantino aliyeanza kutawala mwaka 312 kabla hajaongoka kuwa Mkristo. Kesho, ndugu msikilizaji, tutaona tena arkeolojia inatuonyesha nini zaidi kuhusu vyombo vya kuulia. Na sasa basi, ndugu msikilizaji, nifunge kwa kusema asante kwa kunisikiliza. Ukitaka kuiona nakala ya nzuri ya Sanda ya Torino, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la jimbo la Katoliki la Bukoba, na hakuna kiingilio. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan wa Kwauso shule ya sekondari.